Kongamano hili ni kutaka kukutana na wadau mbalimbali na kuweza kubadilishana mawazo na uzoefu kuhusu shughuli zetu za maktaba ambazo tunafanya katika maktaba za umma, lakini pia kuna maktaba nyingi nyingine, maktaba za vyuo kuanzia vyuo vikuu, vyuo vya kati, lakini maktaba za shule, maktaba za shule za msingi, sekondari, maktaba za vituo vya walimu au tunasema teacher resource centers. Kote huku kuna huduma za maktaba zinatolewa na kuna wakutubi au watumishi ambao wanaendesha huduma hizo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuja kubadilishana uzoefu, na kwa mwaka huu kauli mbiu au mada kuu inasema kwamba uandishi wa vitabu na majarida na wachapishaji kwamba wana mchango muhimu sana katika huduma hizi, na kwa hivyo tunakutana nao pia kuweza kuongea kwa pamoja namna gani katika ule mnyororo wa thamani wa kitabu ambapo wao wanahusika na sisi tunahusika na wadau wengine wa elimu pia wanahusika. Nawashukuru sana vyombo vya serikali, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa upendeleo pekee kwa Bodi ya Huduma za Maktaba na kuwezesha kuweza kufanya kazi zake kwa weledi zaidi.
Kongamano hili ni la siku tatu, tunaanza leo tarehe 19. Tutaanza na mafunzo, na mafunzo haya yatahusu wadau mbalimbali wa elimu wakiwepo wakutubi, walimu, waandishi, wachapishaji, ili kuweza kukumbushana mambo machache yanayohusu taaluma ya habari na taarifa, tunasema information studies, ambayo itatusaidia. Tunaposema maktaba tunategemeana, tuna wadau. Maktaba inaanzia kwenye uandishi. Mwandishi anaandika kitabu, kile kitabu kinapelekwa au tunakichukua maktaba, tunakihifadhi kwa ajili ya matumizi. Watumiaji wetu wanakuja pale. Sasa wakija maktaba, basi kama kuna content ambayo inawafurahisha, tutakuta kwamba maktaba zinapata watumiaji wengi na kuweza tunapata watumiaji wengi na hao watumiaji wataweza kukidhi mahitaji yao mbalimbali. Kwa hiyo tuna waandishi, tuna wachapishaji, tuna wakutubi na tuna wadau mbalimbali wa elimu ambao wote kwa pamoja tunasukuma gurudumu la elimu. Kama tunavyofahamu, moja ya jukumu letu kama Bodi ya Huduma za Maktaba, hususan maktaba, ni kupokea machapisho, kuhifadhi, kuyatunza na kusambaza kwa watumiaji. Kusambaza kwa watumiaji ni pamoja na kusema kwamba kuwafikia walengwa ili waweze kutumia haya machapisho yaliyoko ndani ya maktaba ili waweze kukidhi mahitaji yao mbalimbali.
Wachapishaji na wasomaji tukutane maktaba, kwa maana ni sehemu mojawapo ambayo elimu inatolewa, maarifa yanapatikana na shughuli nyingine mbalimbali za wajasiriamali ambazo zitatolewa katika mtaratibu wa kidijitali, ambayo tutakuwa na watu kama extension officers wa shughuli mbalimbali za kilimo na shughuli zingine ambazo zitakuja kwenye maktaba katika kitengo kile cha ICT. Pamoja na hiyo, tunaendelea kujenga mfumo huu ambao mkurugenzi ameusema wa machapisho mtandaoni.